Natoa shahada hii kuambia Waislamu na waliokuwa si Waislamu ndani ya ulimwengu huu kwamba mimi kitu hicho sikuwahi kumfanyia mtu yoyote ndani ya taifa hili la Zanzibar tangu nizaliwe, bali watu wao Wazanzibari wana tabia za kunyoshiana vidole mpaka inafika hadi anakuja mtu ambaye hata hanjui, kasikia ripoti ambazo mimi naonyeshwa vidole na walimu wengi dunia hii leo, hasa katika Tanzania hii. Wachuoni wapo kweli wanafanya hivyo, wa misikitini wapo tukatai, makocha kweli wapo tukatai, lakini Bwana Mtume anasema fa idha jaa wa idha jaa fasiku fatana
Jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
binabai fatabayanu, atupokujieni mtu ana neno lake, basi kwanza msilitolee fatwa, alifanyieni kazi, ndio tafsiri yake hiyo hadithi. Sasa sisi tuache Waislamu mambo ya kusikia fulani hivi fulani hivi. Mbona sisi tumezaliwa ndani ya taifa hili hatujawahi kumzungumza mtu? Nimesimama na shahada hii, nashuhudia kwamba mimi tendo hilo sijalifanya, bali roho mbaya za watu na kunyoshewa vidole na watu mbalimbali, mpaka mtu adui anakufanyia kitu kama hicho, sawa, kwa kutokana na rumors. Kwa hivyo mimi nilichokifanya sasa hivi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, na nitasoma Albadiri na nitawalika watoto mayatima waje kula ubwabwa ambao umetokana na pesa yangu, ni jasho langu, sio pesa ya magumashi, ili kumshtakia Mwenyezi Mungu. Na Albadiri hiyo tutairusha kumshtakia Mwenyezi Mungu nini nataka kufanya. Nawaambia ndugu zangu wa Welezo, mimi nimekaa na nyie kwa salama na amani, na nakupendeni na nitaendelea kukupendeni. Najua sio nyie, fitna iko kote, hata mitume imefanywa fitna, sio Babu Hindi tu. Sawa, hata mitume imeingizwa jela alayhi salamu sallallahu alayhi wasallam. Hata mitume imekimbia mabaya wanataka kufanyiwa. Kwa hivyo mie sijifananishi na mtume, lakini mie niko katika wale yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa tuminuna billahi wa biyawmil akhir. Sawa, nina chembe za utume. Kwa hivyo yote atachukua kazi ya mitume atajengewa majina mabaya tu. Kwa hivyo mie kazi yangu hasa ni ya dini. Sawa, michezo hobi yangu, watu wote wanajua. Kwa hivyo nyota zangu zilizopong'ara zinawachukiza watu wengine. Kitu kilichonipigisha, kwa nini mie nimekaa kwenye nyumba ya mtu fulani? Nyumba hiyo mie ndo nimemiliki na yeye ndo alioniachia, na mie ndo mnunuzi wa nyumba hiyo. Nimemuomba wasije wa makafiri wakatengeneza baa ilikuwa inauzwa, Muislamu ana shida, isije ikatengenezwa kanisa chini ya jamii ya Kiislamu, chini ya msikiti wa Masjid Ngamia. Mimi nimeamua kununua nyumba hiyo, kumtafuta mtu ainunue, na ule mtu kanitunza mie chumba na mlango mmoja wa duka. Imekuwa ndo ubaya umeanza hapo. Hayo ndo anonipigisha. Kila anohamia kwenye nyumba hiyo, baada ya wiki moja tu anakuwa adui yangu. Na maana kuna watu ndani ya nyumba hiyo, kwenye milango na nje ya nyumba hiyo, wananikalia kwa ubaya. Mimi sikumfanyia mtu ubaya, na kama mimi nimefanya ubaya, basi Mwenyezi Mungu atanihukumu kupitia Albadiri nitaisoma, na nitawalika watu katika vijiwe, sio kama ana njaa wali waje kushuhudia Albadiri hiyo. Mimi sitokubali kwa popote, watatumaliza. La mwisho, nalishukuru jeshi la polisi ya serikali ya Zanzibar na viongozi wa dawati la kina mama na watoto katika shehia ya Mwera Mtofani, yani Mwera Polisi, kwa kufanya kazi kwa ujuzi wao waliojaliwa na Mwenyezi Mungu na vyeti vyao vya elimu ya dunia, na wameng'amua kwamba hichi kitu ni cha uongo, na watu wamekwenda deeply, mtoto hakufanyiwa tendo hilo limetokezea. Mimi nimelala siku ya kama wiki mbili nyuma, tarehe sikumbuki, lakini itakuwa kwenye tarehe 19 au tarehe 21 hivi. Mimi nikae nimfanyie mtoto watu vitu hivyo, nikaenda nyumba hiyo kwa muda siku 5 mpaka nje kukamatwa, basi mimi nina wazimu. Watu wananiambia ishatosha, nisiendelee kwa sababu mwisho nitakuja yani na ghadhabu. Kwa hivyo watu wengi wameniambia hakuna cha kufanya, usiende kupiga watu, usiende kuzungumza machafu, wala usiwa challenge kwa uso na macho. Cha kukifanya tu ni kumshtakia Mwenyezi Mungu, ndio amechagua Albadiri. Na nitaisoma Albadiri hiyo, watashiriki watoshiriki, lakini wakubwa wa kushiriki Albadiri hiyo ni wakubwa wa kushiriki Albadiri hiyo ni mayatima ambao hawa ndio wanatakiwa wafadhiliwe. Sadaka yao inafika mbali. Wa hadha, salamu alaikum wa khairu dawat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir laha warhamha waskanha fil janna.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir alladhina ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu innaka antar raufur rahim.
Amin. Amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يوم يقوم الحساب.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اجعلنا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله قبل الموت، وجعلنا شهادة عند سكرة الموت.
Amin. Muhammadu Rasulullah sallallahu. Amin.
اللهم اغفر لأهل القبور في كل مكان.
Amin.
اللهم منصور أمة محمد في Zanzibar صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم أهدنا أمة محمد في Zanzibar إلى صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
آمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi.
شكرا.